Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii ya leo inahusiana na mwanadada ambaye anafanya vizuri katika game ya Bongo Flava. Huyu hapa si mwingine bali ni Anjella. Anjella kutokea pande za Konde Gang amekuwa ni moja kati ya wasichana ambao wameingia katika game ya Bongo Flava ambao wameanza ku take over by storm, tunaweza kusema hivyo, yani amekuja na kimbunga kweli kweli. Hii ni kutokana na mafanikio ya wimbo wake mpya kabisa, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba tokea Anjella atoke amekuwa akifanya kazi tofauti tofauti pamoja na Harmonize. Kwa mfano alifanya kazi na Harmonize na kazi ile bwana ilikuwa ni nyimbo inaitwa All Night. Katika ngoma ile ya All Night ni kwamba Anjella alipata nafasi ndogo tu ya kuimba chorus, and then ikafanyika nyimbo nyingine inaitwa Kama, ambapo na yenyewe pia Anjella alishirikiana tena na Harmonize, lakini hiyo ilikuwa ni Anjella featuring Harmonize. Kwenye All Night ilikuwa ni Harmonize featuring Anjella. And then Anjella akauliza mashabiki wake kwamba je, wako tayari kwa ajili yake yeye kutoa ngoma ambayo ataimba full kuanzia mwanzo mpaka mwisho yeye mwenyewe? Na request zilikuwa ni nyingi kwa sababu Anjella amekuwa na bonge moja la support, amepata backup kubwa sana kutoka kwa watu wengi mbalimbali, wadau wa muziki na wadau wa muziki wa Harmonize na Konde Gang kwa ujumla. So Anjella ameachia ngoma, ngoma inafahamika kwa jina la Nobody. Na ngoma hiyo imefanya maajabu kweli kweli, imepokewa vizuri mno, imekuwa na mapokezi makubwa. Na kumbuka tu kwamba ngoma hiyo ya Nobody imeingia katika controversy baada ya kutoka kwa wakati mmoja pamoja na wimbo wa RAYVANNY ambao unafahamika kwa jina la Kelebe, ambao amemshirikisha mkali kutokea pande za Congo DRC Innoss'B. So katika international collaboration ya RAYVANNY na Innoss'B, ngoma ya Kelebe iko namba 1 sasa hivi on trending, lakini ikiwa na views takriban milioni 1,900,000. Wakati huo basi, huku ngoma ya Nobody ya Anjella ikiwa na views milioni 2,100,000. Kwa hiyo ni bonge moja la gap, ukizingatia kwamba Anjella yeye ni kwamba ametoka juzi tu, lakini wimbo wake unafanya vizuri, na ukizingatia kwamba Anjella wimbo wake wa Nobody ameimba yeye peke yake, lakini huku upande wa Harmonize yeye amefanya international collaboration, lakini still bado hajamfikia Anjella aliyotoka juzi. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa wakimpondea RAYVANNY kusema kwamba asitake bato kabisa na Harmonize, kwa sababu ukizingatia kwamba Harmonize msanii wake tu anamkimbiza RAYVANNY, na hiyo imekuwa ni bonge moja la topic na watu wengi sana wamezungumzia, na hata katika update kadhaa zilizopita tumedadavua kiundani zaidi kuhusiana na swala hilo. Lakini sasa leo tunataka tuzungumzie issue nyingine kabisa katika wimbo huu huu wa Anjella, lakini kwa upande mwingine ni kwamba kama unakumbuka vizuri ni kwamba RAYVANNY alishawahi kutoa shutuma kidogo kuhusiana na ngoma hii. Alizungumza maneno fulani hivi ambapo maneno yale watu wengi sana waliyatafsiri kama vile alikuwa akimkandia Anjella kwamba wamenunua views, kwa sababu yeye mwenyewe RAYVANNY baada ya wimbo wake kufika number 1 on trending for music on YouTube akaandika kwamba raha ya mtihani asaishe mwalimu, sio mwanafunzi, sio wanafunzi wenyewe vichakani, eti mia ya mia, kumbe hata mtihani hawajafanya. Number 1 for music, number 1 now for all YouTube videos. Akaga pale hashtag chui, ushauri wa bure, heshimu YouTube account zenu, it's money, sifa zina mwisho, chui number 1. Ameandika hivyo RAYVANNY. Na watu wengi sana walichukizwa na kitu hicho baada ya kuona kama vile RAYVANNY amekuwa akimkandia Anjella hivi kama vile wamenunua views na vitu vingine kama hivyo, ambapo kuna baadhi ya video watu walikuwa wakimchana live RAYVANNY kwamba hawamkubali na alichofanya sio sahihi kushindana na Anjella ambaye ametoka juzi na yeye ni msanii mkubwa, alikuwepo kwenye game kwa muda mrefu, lakini bado wimbo wa Anjella unafanya vizuri kuliko yeye. Sasa baada ya kuona hivyo akaamua aseme kwamba ananunua views. Kwa mfano huyu jamaa clip yake imesambaa sana.
Wewe ni mtu wa kukaa unalalamikia views wa Anjella rafiki yangu. Umefeli na maana una RAYVANNY. Wewe ni mtu wa kukaa unalalamikia views wa Anjella rafiki yangu. Umefeli na maana unamshindwa mpaka na Anjella unamshindwa. Alafu unajiita CEO, eti CEO next nini sijui. Hivyo unaweza ukawa CEO ndugu yangu. Wewe hujawahi kumtoa msanii yoyote, hujawahi kufanya mtu yoyote.
Yeah, so huyu jamaa nilishakuletea pia kwa undani zaidi. Kama uko karibu na channel yetu basi utakuwa unafahamu kabisa nini nazungumzia. So kutokana na hizo kashfa zote zilizosambaa kwamba Anjella ananunua views na RAYVANNY ndo kama vile alikuwa anadondosha, alitupa jiwe gizani. Sasa Anjella hivi karibuni katika media tour ya wimbo wake huo wa Nobody ni kwamba amezungumza baadhi ya vitu kuhusiana na mada hiyo, hususan alivyokuwa pale Clouds Media Group katika Clouds FM. Ni kwamba Anjella alifunguka na kusema kwamba Anjella alisikika akisema hivi: sijawahi kununua views, acha watu waone wenyewe, mwisho wa siku watajua kama nanunua au vipi. Views milioni 1 kwa siku moja, hata mimi zimenishangaza, sikutegemea, japo nina video yenye views milioni, japo sio kwa siku moja. Amesema hivyo Anjella wakati anafanya interview pale Clouds katika kipindi cha XXL, kile kipindi ambacho tunakifahamu kabisa cha Extra Extra Large. So ni kwamba Anjella amefunguka kuhusiana na issue ya views kwa sababu alifikisha views milioni 1 ndani ya siku moja, kitu ambacho ni cha tofauti sana na yeye mwenyewe hajawahi kufikisha views wa namna hiyo, ukizingatia kwamba yeye ni msanii upcoming artist hapa Bongo, na tayari of course ana video tayari zina views milioni 1, lakini hakupata views hao ndani ya siku moja kama wimbo huu wa Nobody aliyoufanya ulivyofikisha views hao. So pia vile vile Anjella amezungumza kuhusiana na wasanii wengine ambao wako katika game ya Bongo Flava ambao wanafanya vizuri pia kama vile Nandy, kwa sababu pale Clouds nafahamu kabisa ni watu ambao waga wanamzungumzia sana Nandy kwa sababu ni msanii ambao wao wenyewe wanakuwa proud kwa sababu wao ni wamesimamia mchongo mzima wa Nandy kufika pale alipo. So wamemuuliza kuhusiana na Nandy. So Anjella akafunguka na kusema kwamba na ukizingatia obviously kwamba Nandy ni moja kati ya wasanii ambao wa kike hapa Bongo ambao ni tishio. Ukimgusia Nandy, Zuchu pamoja na Anjella kwa sasa tunaweza kuwaweka wote katika kategori hiyo moja kama vile wasanii ambao ni moto kweli kweli kwa upande wa wanawake. So Anjella amemzungumzia Nandy na kusema kwamba Nandy ni mpambanaji, napenda sana anavyopambana tofauti na wasanii wengine wa kike. Juzi nimeangalia show yake na watu wamejaa kumfuata yeye tu, ni kitu kikubwa sana. Hayo alikuwa pia ni maneno ya Anjella. So watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana kwanza na hilo. Nitakusomea baadhi ya maoni kuhusiana na hiyo issue ya Anjella alivyomzungumzia positively Nandy, and then nitakusomea baadhi pia ya comment kwa upande wa Anjella alivyofunguka kuhusiana na kununua views. Kwamba yeye hanunui views na wala hajawahi kufanya hivyo na hajui, ila tu ameacha watu watajua huko mbeleni kama ananunua au vipi, na issue ya yeye kupata views milioni 1 ndani ya siku moja ilimshangaza hata yeye pia. So huyu hapa amesema kwamba Nandy ana, huyu hapa amekuja anaitwa Aida Emiri amesema kwamba Nandy anapambana kweli, japo kwenye lebo ya hayupo kwenye lebo ya mtu, yupo mwenyewe. Zuchu anapambaniwa kama Anjella. Tatizo la WCB elimu shida. Namkubali sana DC wa Insta maana hamuelewi kabisa, onyesheni vyeti. Ameandika hivyo. Huyu hapa anaitwa Clever TZ amesema kwamba na sijampenda kabisa Zuchu, sema anashindwa tu kusema, hajampenda kabisa Zuchu, sema anashindwa kusema kwa sababu yupo kwenye lebo pinzani. Huyu hapa mwingine anaitwa Lodi Lofa_TZ1 amesema kwamba katika wasanii wa kike wanaweza simama wao kama wao na kusimamisha watu wa jinsia zote kwa uwanjani wakajaa ni Nandy. Show anayofanya Nandy sio wanawake wenzake tu, hata wasanii wa kiume hawawezi fanya. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu kuhusiana na Anjella alivyomzungumzia Nandy, na pia vile vile kuhusiana na issue ya Anjella alivyofunguka kuhusiana na hilo sakata la yeye kununua views. Huyu hapa Mr. Misifa 1 amekuja amesema kwamba Clouds wana roho mbaya, wangemuedit hata kidogo ndo akamposti Anjella wetu. Hayo ndo mambo Zari asiyoyataka. Mr. Misifa tena akaja akasema kwamba ila Anjella jamani, hiyo miwani kama unachomelea mageti ni fundi welding kabisa. Huyu amekuja kudodosa baadhi ya vitu ambavyo vimehappen hapo katika hiyo picha za Anjella ambazo zimesambaa akiwa pale Clouds FM. Husi_ amesema kwamba bwana tuache utani, kanyimbo kake katamu bwana, hasa ukiwa pendoni. Ameandika hivyo. Huyu hapa anaitwa Kayogi Nyuki amesema kwamba hata mimi naungana naye kwa hilo. So hivi ni vitu ambavyo watu wamekuja kuweka maoni yao. Na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza kuweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.